Sema wenyeji wa nchi. Sema wenyeji wa nchi. Kwa Mungu aliwaambia nenda mkaipeleleze. Soma mstari wa 32. Anzia pale 30. Hiyo 13.
13:30 nasema, Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa, akawatuliza
Ndio. Ndio.
watu mbele ya Musa,
Kalebu, lakini Kalebu aliwanyamazisha akawatuliza watu mbele ya Musa.
akasema, na tupande mara tukaitamalaki,
Akasema na tupande mahala. Akasema twende mara moja tukamiliki nchi hiyo.
maana twaweza kushinda bila shaka.
Tunao uwezo sana wa kuwashinda. Tulia hapo. Inabidi pia uwe makini na uliye mtuma akuletee ripoti. Wengine wanakuletea ripoti za kukutisha. Kalebu, sifa ya Kalebu katika wale viongozi, Kalebu huyu Kalebu alipoenda kwenye ile nchi alikuwa na upako wa kujiamini, ujasiri. Asema twende, tunawashinda hawa, twende. Mwambie Bwana Yesu, nipe upako wa Kalebu wa kutokuogopa. Sema nipe upako na roho ya Kalebu. Yes. Huyu Kalebu alikuwa haogopi. Anambia Bwana, huko kuna manefili wanatisha. Anasema twende Bwana, tuna uwezo, tunaweza kupigana nini? Twende. Angalia hao majibu ya wenzake.
Na moja, bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa,
Ndio. Ndio. Hatuwezi kupanda kupigana na watu hawa.
kwa maana watu hawa wana nguvu kuliko sisi.
Ona wanaanza, yani hata wajaanza kupigana wanasema wana nguvu kuliko sisi.
32, wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza.
Ndio. Sikia, nikupe siri. Hata ukipeleleza, hata ukiwatuma watu wakupelelezee, tuma mtu kutoka mbali ambao hamjui. Ukiwauliza habari za wenyeji wa nchi wale wale watakutisha. Wakaleta habari mbaya za kuambiwa, changanya na zako za Roho Mtakatifu. Mwambie jirani yako, za kuambiwa changanya na zako za Roho Mtakatifu. Kuna watu wameshindwa kumiliki kwa kutishwa. Nataka nikwambie, kama Mungu amekusudia upamiliki hapo, hata kama kuna wanaotisha kiasi gani, uwe na uhakika Mungu atakupa upako wa kumiliki mahali hapo. Wakaleta habari mbaya, wakasemaje?
Wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa,
Wakasema ndio. Ndio. Umeona? Anasema ile nchi wanakula, inawala watu wanaokaa ndani ya ile nchi. Hii ni nchi ambayo inakula watu wake.
na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno.
Umeona? Watu tuliowaona mle ni mamtu mazito marefu.
33, kisha huko tuliowaona Wanefili.
Manefili. Ndio. Wanefili unajua walikuwa ni watoto wa nani? Wanefili walikuwa ni wazawa wa Anaka. Anaki huyu ndio alikuwa anazaa Manefili. Manefili walikuwa ni wazawa wa Anaki. Tafuta historia ya Anaki, ni muda wangu siwezi kuingia ndani zaidi. Lakini walikuwa ni wazawa wa Anaki. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na baba yetu pale naambiwa anajua kuongea Kiebrania na Kiisraeli. Anaelewa historia ya Wanaki. Ehe.
Kisha huko tulioona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili,
Ndio. Wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili.
tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi.
Umeona? Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Yaani wao hawajaambiwa chochote, walisimama kule juu ya mlima kule wakapita, alafu wakaangalia, wakaanza kujihukumu wenyewe. Tumewaona yale manefili. Unajua wanefili? Mnefili mmoja wapo alikuwa Goliati. Ni mamtu marefu. Yaani marefu, sijui tusemeje. Yaani yule baba yako mfupi yule. Warefu huko. Alafu wanene mkono, yani ukiunganisha mguu mrefu, unamchukua huyu baba huyu unamuunganisha yeye mzima mzima. Alafu wana kilo nyingi. Manefili ni mamtu kama majitu. Kama majitu. Wangapi walishawahi kuangalia movie moja inaitwa King Kong? Walishawahi?
Unajua linyani likubwa hivi linakabeba kama mtu hivi. Sasa ni mamtu marefu yanatisha, makubwa. Na hawa sasa wana wa Israeli walipoenda wanasemaje? Walituona kama nini?
Narudia. Kisha huko tulioona Wanefil wana wa Anak waliotoka kwa hao Wanefil, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi,
Ndio. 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 Tukajiona nafsi zetu kama mapanzi. Sio
nao ndivyo walivyotuona sisi.
umeona? Na wao wanajiongelea, wanasema na wao walituona sisi hivyo. Hata mtu, kuna watu jamani, sikiliza, pamoja na kwenda kufanya upelelezi, kama ni mahali Mungu amekuhakikishia ni baraka zako, hata ukutane na mamtu kiasi gani, pambana, utawashinda.
Amen.
Pamoja na upelelezi wako na vitisho vyako, usikomenti wala kufanyaje wala kuconclude kwa negative. Anasema tulijiona kama mapanzi. Cha kwanza walijiona wao kama panzi. Kuna watu wana roho za kujihukumu mno. Ndio maana miujiza mikubwa haitokei na hawana roho za shukrani. Yaani wao wakikutana tu na changamoto kidogo, akiona tu nini, wanaanza kujihukumu. Mimi sasa, mimi itakuwa wananiona hivi, itakuwa wananiona kama panzi mimi. Alafu na yeye ananiona hivyo hivyo. Unaona anavyoniangalia, ananiangalia kama panzi. Yaani ananiona wewe, nani kakwambia anakuona kama panzi? Hao waliopeleka ripoti wakasema wale majamaa wametuona sisi kama panzi, na sisi tulijiona hivyo kwao, na wao wametuona hivyo, yani wanawajibia. Ndio maana nimekwambia ripoti ya kuambiwa changanya na yako ya Roho Mtakatifu. Kwa wakaleta ile ripoti sasa kwamba wamejiona kama panzi. Wakati wameleta ile ripoti, Caleb akawaambia, nyie sikilizeni, sisi tuna uwezo wa kuwapiga wale wale na kuwashinda. Caleb huyo, Caleb, sema Caleb, sema Caleb, sema Caleb. Akagundua pamoja na manefili na vitisho vyote, lakini tunaweza kuwapiga hawa watu. Mungu akupe macho ya upako wa Caleb kwa jina la Yesu.
Amen.
Katikati ya manefili uone kuwashinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Katikati ya nchi yenye vitisho uone ushindi kwa jina la Yesu.
Amen.
Caleb akasema, jamani sikilizeni, hawa tunawapiga hawa, tutawashinda. Fikiria na watu walioenda kufanya upelelezi, alikuwepo na Joshua ambaye alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Hoshea. Hoshea, Musa akampa jina jipya, akambatiza jina akamwita Joshua. Alienda naye kupeleleza ile nchi. Kwa hiyo taarifa zilizoletwa zinaonyesha wenyeji wa nchi ile walivyokuwa watu hatari. Ndani ya mfano huu tunajifunza kwamba hata kama Mungu amekuelekeza mahali baraka zako zilipo, ni vyema kupeleleza kwanza kabla hujaenda. Kwa nini kupeleleza? Ili uweze kujua namna ya kuwakabili kama unaamua kwenda, ama uahirishe uombe muujiza mwingine. Lakini kuahirisha wakati ule wa kabla ya Yesu, kwa kuwa tuna Yesu, Yesu alishinda mauti, kwa hatuahirishi, tunajua namna ya kukabiliana nao. Lakini unapoamua kwenda, lazima uwe makini kila sehemu ulipo. Unapotarajia kwenda, kuna wenyeji wa nchi. Lazima uwe makini. Lazima uwe makini. Lazima uwe makini. Watu wengi hawako makini. Wanajua kila mtu anawapenda. Wanajua kila mtu ni rafiki. Unapoenda mahali lazima uwe makini na watu uliowakuta pale. Usione mtu anakuchekea tu kaanza kunywa chai kwake mara hapo hapo. Zamani mimi nakumbuka wakati nakuwa kwa babu yangu kule, tulikuwa ni nyumba zilikuwa hazina fence, tunaishi tu. Lakini ilikuwa ni marufuku kwenda kunywa chai kwa jirani. Na mtu akija mgeni au mjui, akikupa zawadi lazima umpelekee babu, hata akikupa hela. Nakumbuka zamani ilikuwepo noti ya shilingi 200 ile ya watu wameshika samaki hivi. Ilikuwa ni hela kubwa kweli. Ukipewa ile unapeleka kwa babu, babu nimepewa zawadi.
Ambia leta hapa, weka hapa. Wala huwezi kurudi, babu mbona hujanirudishia hela yangu? Wewe. Leo watoto wengi sio waoga. Kwa nini wanashambuliwa? Mtoto tu barabarani amekutana na mtu amjui, anamuomba lifti. Naomba pipi, naomba hela, naomba hela, naomba hela kaka. Hela ya nini? Ya bajia. Naomba hela ya ice cream. Yaani watoto unashangaa na tabia, ndio adui wanapita hapo. Wanapita hapo. Sema leo, Roho Mtakatifu nisaidie namna ya kupambana na wenyeji wa nchi katika jina la Yesu Kristo.
Leo saidie na kupambana na Yesu Kristo.
Tabia za wenyeji wa nchi, tabia zao. Tabia za wenyeji wa nchi. Kwanza, wenyeji wa nchi wana tabia nyingi sana, nyingi mno. Tabia nyingi sana. Japokuwa leo nataka niongee chache. Tabia ya kwanza ya wenyeji wa nchi, hawapendi kuzidiwa na wageni. Narudia tena. Tabia ya kwanza ya wenyeji wa nchi, hawapendi kuzidiwa na wageni. Hawapendi kabisa. Tabia ya kwanza ya wenyeji wa nchi, hawapendi kuzidiwa na wageni. Mtu mgeni anapotokea kuonyesha mafanikio makubwa, walipo wenyeji wa nchi watatumia kila njia kumuondoa hilo eneo. Mgeni anapokuja akaonyesha kuonyesha mafanikio, kutaka kufanikiwa, wale wenyeji wa nchi watatumia kila mbinu kumuondoa hilo eneo. Tulikutana nao eneo hilo. Kila mbinu, mbinu ya maneno, mbinu ya ushirikina, mbinu ya uchawi, mbinu ya kila kitu, mpaka mbinu ya kutumia mpaka serikali ili uondoke. Wanasema kanisa hili limetoka wapi? Limeota kama uyoga. Usipokuwa na moyo mkuu utakimbia. Hawataki kuzidiwa. Wenyeji wa nchi hawataki kuzidiwa. Siku moja nilikuwa naombea dada moja, dada tu kama mama, nafikiri ni wiki iliyopita. Wakati naomba anasema vitu vyangu haviendi, naomba naomba, ghafla akalipuka mapepo yakaanza kusema, wewe unataka kumfungua huyu mtu? Ndio, sisi ni bibi zake wenyeji. Yeye anataka kumiliki gari, anataka kuolewa ndoa nzuri, anataka kujenga nyumba nzuri. Sio tu hivyo, anataka hadi kukalia makochi. Kwanza tumemruhusu amekalia makochi sofa. Sisi hatukuwahi kukalia makochi, tulikuwa tunakalia vigoda. Hatukuwahi kupanda gari hilo. Akasema, mimi wewe nani? Kwanza mimi bibi yake mzaa bibi yake wa mama yake ndo kabisa sijawahi hata kupanda baiskeli. Sasa huyu mjukuu wangu nataka apande magari, hayo mambo yenu ya kileo kwa nini? Hawezi huyu, sisi ndo wamiliki. Sasa ndugu yangu, wewe hata kununua hilo gari ulilonalo muujiza kwenye ukoo wenu, inawezekana wewe ndo wa kwanza. Wenyeji wa nchi hawapendi kuzidiwa na wageni. Yale mapepo yamekasirika, hawezi kujenga nyumba huyo. Ndio maana kila akikutana na mwanaume tunampiga huyo mwanaume, tunamuua. Wengine tumewaua, wengine tumewafukuza. Mmeua wanaume wangapi? Wanne. Kwa nini? Hatakiwi kuolewa. Kwani sisi tuliolewa, si tumezaa, si tumemzaa tuna. Anasema tukuchekeshe sasa, Hata sifuria zake tumetoboa toboa, lazima atumie visifuria vilivyobondeka. Kila akinunua sifuria mpya tunatumia dada wa kazi, anazipiga piga, anazitoboa akiwa anaziosha. Sema hadi kwenye masifuria mmo. Akacheka akasema, unashangaa masifuria ukienda chumbani kwake wewe. Kila akinunua kitanda tunavunja. Tumeweka vimende vinakula, mchwa anakula kitanda chake. Kila akinunua kitanda lazima alale chini, na sasa hivi analala chini. Ameondoa kitanda kimevunjika kakipaki, analala chini sasa hivi. Na wala atafuti fundi wala, anasema nimechoka. Kwani chini kwanza, anasema kwanza chini kuna raha. Kumbe kuna vitu vinaweza vikawa vinaharibika kwenye maisha yako, unasikia uzito wa kuvitengeneza, kumbe ni wao. Naambia kwanza tulale zetu chini. Si unaona chini safi tu. Kwanza mgongo unanyooka kidaktari, chini ni salama. Kumbe wenyeji wa nchi wanataka ulale chini. Sema fire!
Sema fire! Sema fire!
Fire.
Hawataki kuzidiwa. Sifa moja kubwa, hawataki kuzidiwa na wageni. Leo baada ya somo hili nakwambia utawazidi wenyeji wa nchi wote kwenye mtaa wako.
Kwa jina la Yesu.
Nasema baada ya somo hili utawazidi wenyeji wa nchi kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
I receive.
Karapakasata.
Yes.
Nakwambia lazima tuwawashie moto, wapigwe na wapondwe tikitiki, na tunawazidi hao wenyeji wa nchi kwa jina la Yesu.
Yeah. Yeah.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen.
Tabia za wenyeji wa nchi. Tabia ya pili, niendelee kidogo. Niendelee kidogo niishie hapo. Unaelewa vizuri wenyeji wa nchi hawa? Unaelewa hili somo, umeelewa uzito wake? Oho. Namba 2, hawapendi mgeni awatawale. Wenyeji wa nchi hawapendi kutawaliwa na mgeni. Kuwatawala watu uliowakuta kazini ni ngumu, unajua we mwenyewe. Kijaribu tu kuinuka, umesoma, piga tulia. Wenyeji wa nchi hawapendi mgeni awatawale. Jaribu tu kuinuka, ta kipeps, tulia hapo. Nini? Tulia. Ripoti yako mara nakwambia wewe hata hujui kazi wewe. Kila siku adui anatumia wenyeji wa nchi silaha kubwa nyingine walionayo ni kila siku, hata ufanye nini hawawezi kukuambia umefanya kitu kizuri. Hawakwambii. Wenyeji wa nchi wana sifa ya kutokukusifia. Hata ufanye nini hawakusifii. Yaani hawana tabia hiyo kabisa. Wenyeji wa nchi wanatumia hiyo silaha ya kutokusifia. Na silaha nyingine wanatumia, wanakuwekea roho ya kila siku usijiamini, ya kutokujiamini. Hawapendi kuzidiwa. Sio rahisi kuwatawala watu uliowakuta kazini, kwenye ukoo. Wewe umezaliwa tu kijana kijana, binti, mtoto wa mwisho kwenu, watawale kaka zako sio rahisi. Labda Mungu aingilie kati. Familia uliozaliwa au familia ulioolewa au familia uliooa, mtaa uliohamia, sio rahisi kuwatawala. Unahitaji nguvu ya Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Vile vibabu vya ukoo vitawale sio rahisi. Sio rahisi uwatawale uliowakuta kwenye ndoa. Umekuta mawifi wako pale, sio kazi rahisi uwatawale. Kwenye ukoo ulioolewa sio rahisi. Mpaka wewe umejipanga, ukijaribu kuinua watakushughulikia mpaka kichawi. Wewe usifanye mchezo, watakupiga magonjwa, watamvuruga kaka yao kwa maneno. Wakishindwa kwa maneno wanamroga kaka yao. Anakuona kama tu kinyago huko hapo. Hata ujipambeje anakuambia, yaani ndio umekuwa mbaya siku hizi, mbaya. Usikasirike, sio yeye, wenyeji wa nchi washakuharibia. Sema fire!
Fire.
Namba 3, hawapendi kumuona mgeni ana kitu kipya. Wenyeji wa nchi hawapendi kumuona mgeni ana kitu kipya. Wenyeji wa nchi hawapendi kumuona mgeni ana kitu kipya. Kulingana na yale mazoea ya kwamba wamekuwepo kwa muda mrefu, huwa wana mtazamo wa kwamba kila kitu kipya kitaletwa na wao, kwamba sisi ni wenyeji hapa, kila kitu kipya kitaletwa na sisi. Wana mtazamo huo. Watu wengi hatima zao zimeuliwa na wenyeji wa nchi. Mawazo yao yameuliwa na wenyeji wa nchi. Maono yao waliokuwa nayo yameuliwa na wenyeji wa nchi. Kwa nini? Kwa sababu wenyeji wa nchi hawapendi kumuona mgeni akiwa na kitu kipya. Hawapendi kabisa. Hawataki. Mfano Lutu anamwambiaje? Wewe umekuja jana hapa afu unataka kututawala. Kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa 9.
Wakasema, ondoka hapa.
Ndio.
Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni,
Amekuja akiwa mgeni.
naye kumbe anataka kuhukumu.
Kumbe anataka kutuhukumu.
Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa.
Umeona? Anasema basi hapa anasema tutakutenda mabaya zaidi kuliko wageni wako hao. Wakati Lutu amewakaribisha wale malaika. Anasema tutakutenda vibaya kuliko hao wageni wako.
Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wauvunje mlango.
Ndiyo. Ndiyo. Umeona wake wakaribia kuvunja mlango wake. Ambia wewe umekuja hapa mgeni, umehamia hapa, unataka kuwa hakimu, unatuzuia sisi tusifanye mambo yetu. Wenyeji wa nchi hawapendi kuona mgeni ana kitu kipya au anafanya vitu vipya. Hata wakiona kwako ameingia mgeni, mgeni fulani anaonekana kwenye duka lako, wanaingia wageni wa mama fulani wamevaa vizuri, unasema yaani wewe umeanza juzi tu hapa frame kwako wateja wengi, yaani wote wote wazuri wazuri wa maana wote wanakuja kwako. Hasira imeanza tayari, ni vita. Na ukitaka kuwajua wenyeji wa nchi ni wabaya, uanze kufanikiwa. Kama hujafanikiwa huko kama wao, wala mnacheka vizuri, si mnafanana. Ukianza kufanikiwa kuwazidi, ukianza kuwa na vitu vipya kuliko wao, ndio vita inaanza hapo. Wenyeji wa nchi, hata uwe mzuri kama almasi au Tanzanite ya kule kwa Laiza, uwashindi kwa uzuri wako, uwashindi kwa elimu yako, unawashinda kwa upako. Leo Bwana akupe upako wa kuwashinda wenyeji wa nchi. Bwana akupe upako wa kuwashinda wenyeji wa nchi. Mungu akupe upako wa kuwashinda wenyeji wa nchi kwa jina la Yesu Kristo. Hutakiwi kuwaogopa wenyeji wa nchi, ila unatakiwa uwajue ili ujue namna ya kuwashughulikia. Hayo ndo yanaitwa majini, wanatumia majini. Namba tatu, wanatumia roho za kichawi. Tatu na mwisho hii, wanatumia roho za kichawi. Wanatumia roho za kichawi. Kuna maeneo mengi sana yanamilikiwa na mapepo au yanamilikiwa na nguvu za giza. Na ukiamua, ukinunua maeneo kama hayo, utajikuta kila siku unapambana tu, hakuna upenyo. Yaani kila ukipata hela zinapotea. Kila ukipata fedha hauoni, hauwezi kufanya maendeleo yoyote. Unakuwa ni mtu wa kupambana, leo mkono unauma, leo hiki, leo hiki. Yaani unakuwa ni mtu wa mapambano tu, haupati chochote. Kuna maeneo mengi sana yanamilikiwa na nguvu za kichawi. Wenyeji wa nchi wameweka hizo roho. Ni maeneo yao wanayamiliki ili usiku waje wakutane wafanyie uchawi. Huwezi kuyamiliki. Ukinunua hilo eneo ujengi. Ujengi nyumba hapo. Kila ukijaribu kutafuta fedha ya kujenga upati. Hata ukitafuta mafundi wa kujengea hapaendelei. Kwani kwa sababu ni uwanja wao wa makutano ya usiku. Usifanye mchezo. Usifanye mchezo.